Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
Usiku saa 8 Roho Mtakatifu akaniamsha na akaniambia kwamba ni makosa kwa nchi ambazo zimefungia kanisa, kwa sababu kufungia kanisa ni sawa na kumfungia Mungu asihusike au asishughulike na watu wake. Yaani ni kushusha ile nafasi ya Mungu katika nchi. Na Roho Mtakatifu akawa ananifundisha kwamba okay, sawa, korona imekuja, ni ugonjwa wa kuambukiza. Lakini akanipeleka kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, Nyakati ya pili sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasemaje katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya pili sura ya 7 mstari wa 13? Biblia inasema hivi: nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Tauni sasa kama hiyo nini? Korona ni tauni, na tauni ilikuwa ni pigo. Biblia inasema kwenye mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kama korona ni tauni au ni hukumu ya Mungu ambayo imekuja kwa sababu watu hawamwabudu Mungu katika roho na katika kweli, lipi litawasaidia watu? Kukimbia mbali na Mungu, kuwafungia wasiabudu, au kuwaruhusu kumkimbilia huyo Mungu ambaye anawahukumu ili waombe rehema aweze kuwasamehe? Lipi zuri? Mungu anapohukumu, jambo zuri ni kumkimbia Mungu au kumzuia watu wasimwabudu Mungu au kumkimbilia huyo Mungu ili aache hasira yake juu ya watu. Jambo zuri ni kuruhusu watu wamkimbilie huyo Mungu anayewapiga ili aweze kuwasamehe. Kwa hiyo kuzuia watu kuabudu ni sawa na kuua watu. Ni sawa na kufanya nini? Ni sawa na kuua watu. Roho Mtakatifu akaniuliza swali. Okay, korona itapita. Inaweza ikapita, maana itapita, lazima itapita. Je, nzige wameipiga Kenya, wamejitahidi kudhibiti na ikaonekana kama imeshindikana. Mungu akiamua kuachilia nzige wavamie nchi nzima, utawafungia tena watu ndani? Utakuwa umesaidia? Sawa, umewashinda nzige, tetemeko likaja. Sawa, hakuna tetemeko. Ebola ikija utaendelea? Maana kama Mungu anapiga kwa fimbo hii, ageuke apige tena kwa fimbo hii, ageuke apige tena kwa fimbo nyingine, ageuke apige tena kwa fimbo nyingine, suluhisho itakuwa ni kuwafungia watu ndani. Nauliza, suluhisho ni kuwafungia watu ndani? Mungu anapopiga suluhisho ni nini? Watu wamrudie Mungu, watu walie, watu waombe, watu waende mbele za Mungu, wamlilie Mungu awarehemu. Nikawashauri Wakenya wenzetu, waachilie kanisa, watu wakutane, wamlilie Mungu, wamwige rais wetu wa Tanzania. Haleluya. Wamwige huyu mtu wa Mungu. Mbinu anazozitumia zimewashinda wengine huko wenye pesa.
Unajua Rais Magufuli ana akili. Mimi nikisikia hata mtu saa zingine anazungumza vibaya kuhusu Magufuli na nyamaza tu. Mimi sio mwanasiasa kweli. Lakini kuna vitu unaviangalia tu kibinadamu unapata uhakika kwamba huyu ndiye rais ambaye Watanzania walimtaka. Haleluya. Mtu anayesimama waziwazi na kusema tumtegemee Mungu. Wewe unataka tumtegemee nani? Kwa hiyo nikawashauri wa Kenya. Nikamwomba Rais Kenyatta, itamfikia tu maana nimetuma usiku kwenye Facebook. Nikamwomba Waziri wa Afya Mutahi Kagwe. Nikamwomba Waziri wa Ulinzi Mheshimiwa yule, kwamba waruhusu kanisa likusanyike wamwabudu Mungu aweze kuiponya nchi, aiponye dunia. Kwa hiyo hii ni meseji yangu kwa Wakenya, waruhusu kanisa lifanye ibada, watu wamkimbilie Mungu ili Mungu aepushe hii ghadhabu. Bwana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.